Faru fi jawazi al-jam'i bil matar, hii ni faru katika kujuzu kukusanya kwa sababu ya mvua. Wayajuzu lilhadir fi al-matar an yajma'a bainahuma fi waqti al-ula minhuma, na itajuzu kwa aliyeko katika mji katika wakati wa mvua kukusanya baina hizo swala mbili katika wakati wa moja yao katika hizo. Wayajuzu lilhadir, na itajuzu kwa aliyeko mjini an yajmaa bainahuma, kukusanya baina hizo swala mbili fi waqti alula minhuma, wakati wa swala ya kwanza katika hizo mbili, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alifanya hivyo. Sawa. Sasa katika masala ya jamu kuna ambao wanaona, sitarefusha maelezo, nazungumza kwa ufupi. Jamu katika matar, wanawachuoni wote katika madhahib al-arba'a, yani kauli ya jumhur, wanaona kwamba haijuzu kukusanya baina ya dhuhuri wal asri katika kwa udhuru wa mvua. Shafiia peke yao wanasema inafaa dhuhuri na asri, lakini wengine wamekubaliana isipokuwa Hanafia kwamba maghribi na isha inaweza kufanywa jamu kwa sababu ya matar. Malikia, Shafiia pamoja na Hanabila wanasema inawezekana kufanyika jumhuri, yani jumhurul ulama wanasema inawezekana, ni jambo linalofaa kufanya jamu baina maghribi na isha kwa sababu ya mvua. Sawa. Hanafia wao wanaona hakuna jamu isipokuwa katika Muzdalifa, ha? Au jamu suri kwa wao iko. Hawa wengine hawa watatu wakamkhalifu Shafi'i au wakakhalifu madhhabi ya Shafi'i, wao wakasema adhuhuri na asr hamna jamu. Shafi'i pekee yao wakasema jamu baina dhuhuri wal asr ipo katika wakati wa mvua, ipo, wakasimama kwenye dalili, na ndio ambayo sisi tunaifanyia kazi. Sawa. Kihanabila wakubali wao, Malikia wakubali wao, kuna jamu katika hili dhuhuri na asr hamna. Na jamu inaweza kufanyika kwa sababu ya mvua yenye kutotesha au kwa sababu ya upepo mkali. Mvua, kuna upepo mkali, kuna matope na utelezi, watu watakuwa kina msikitini wapige mwereka waanguka kwa sababu ya utelezi, ambao fanyeni jamu ili msitie uzito watu. Ama manyunyu, la, hakuna jamu kwa ajili ya manyunyu. Sio kwa vipi manyunyu, kimu. Simefahamu. Shafia pia hawasemi hivyo. Tumeelewana? Ngoja nitatoa maelezo maalum kuhusu jambo hili kwenye darasa nyingine. Wacha twende hapo. Pana maelezo hapo. Lakini Shafia wao wenyewe kama tulivyosema, hata inyeshe mvua ya aina gani, wao hawafanyi jambo. Kwao hakuna kitu hicho. Bali hata katika adhana zao hawasemi sallu fi rihalikum au sallu fi buyutikum. Na kwenye vitabu vyao vaeleza. Hutasikia miaka yako yote maisha hawafanyi hivyo. Kwa hiyo mara nyingi wao ile yani kufanyia kazi wao madhehebu yao ni katika baadhi ya vitu vichache walivyochagua, lakini msingi wa madhhabi yao wao wala sijui kutoka kutokujua au wajua, lakini wana uzito katika kufanya kazi, sijajua kitu gani. Sawa, lakini wao hawaswali nao, watatafuta nyudhuru nyingi kweli kweli. Haya, wayajuzu lilhadhiri fi almatar, na itajuzu kwa aliyeko mjini katika mvua, yani katika wakati wa mvua. Wayajuzu lilhadir, na itajuzu kwa aliyeko mjini, kwa mukimu yani, fi almatar, katika wakati wa mvua, an yajmaa bainahuma, kukusanya baina hizo swala mbili, yani dhuhuri na asri, maghribi na isha. Fi wakati alula minhuma, katika wakati wa swala ya mwanzo katika hizo mbili. Kwa maana hutafanya jamu ya taakhir kwamba tusiswali sasa hivi ya dhuhuri, tutasubiri alasiri tufanye jamu. La, tutaswaliwa alasiri katika wakati wa swala ya mwanzo ambayo ni ya dhuhuri. Sawa, eh?